Karibu Mwana Steam TV. Leo hii nataka twende tukaangalie Dar es Salaam Young Africa katika eneo la golikipa. Tumeona timu ya Dar es Salaam Young Africa imeweza kufanya usajili katika maeneo tofauti tofauti na maingizo mapya ya wachezaji, lakini pia tumeona pia pishana ya wachezaji wa kuingia na kutoka, lakini pia tumeona hata kwenye benchi la ufundi pia kuna mabadiliko ambayo yamefanyika. Lakini kitu ambacho ni cha kipekee kabisa kwenye eneo la golikipa hakuna mabadiliko yoyote, amesalia yule yule Djigui Diarra, pia amesalia Metacha Mnata na amesalia pia Aboutwalib Mshery. Kwa hiyo ukuta wa Yanga kwa eneo la golikipa bado umewasalia vile vile. Lakini ukija kuangalia katika eneo la mabeki, ameondoka Juma Shabani, ameondoka na David Bryson, lakini wote waliosalia ni wale wale ambao wa siku zote. Kwa hiyo kwenye eneo la kujilinda la timu ya Yanga wameweza kuzingatia sana katika wale ambao walikuwa wanawapa product nzuri kuweza kuwabakisha katika maeneo hayo. Lakini hapa ningependa tuanze kuwatazama magolikipa ambao wanacheza katika timu ya Dar es Salaam Young Africa ambao wakiongozwa na Djigui Diarra ambaye alikuwa chaguo la kwanza kwa Professor Nasreddine Nabi ambaye ni kocha ambaye ameondoka kwa sasa, na amekuja Miguel Gamondi ambaye sasa huyu hatujui chaguo lake la kwanza litakuwa ni huyu Djigui Diarra au rotation itabadilika itaenda kwa mwingine. Hilo sasa mimi na wewe hatujui kwa sababu ni mazao ambayo yanapatikana katika kiwanja cha mazoezi. Tutaona katika kiwanja cha mazoezi ni nani ambaye atamshawishi mwalimu na kuweza kumpa nafasi ya kwanza ili kuweza kuwakilisha timu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini kiujumla wake ukiwaangalia magolikipa hawa ambao wapo katika timu ya Dar es Salaam Young Africa, ukimwangalia kama Djigui Diarra ni golikipa ambaye kwanza ana footwork nzuri, alafu pia umbo lake pia ana umbo zuri la uchezaji, ana umbo zuri la golikipa kwa sababu hata urefu wake unakadiriwa kuwa ni futi 5.5.67. Ni futi 5.67 urefu wake. Lakini pia ni mchezaji ambaye ametokea katika taifa la Mali, na kabla hajafika Dar es Salaam Young Africa alikuwa anachezea timu ya Stade Malien ambayo iko pale nchini Mali, na alizaliwa Bamako. Na ni ukimwangalia ni golikipa ambaye ana uzoefu mkubwa kwa sababu toka akiwa mdogo amekuwa katika academy za kujifunza soka, na mwaka 2015 kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, alikuwa ni miongoni mwa vijana wa kutoka Mali waliokwenda kucheza World Cup iliyofanyika mwaka 2015, na wao wakafanikiwa kushika nafasi ya tatu na golini alikuwa Djigui Diarra. Kwa hiyo unakuja kuona ni golikipa ambaye amesheheni full package na ni golikipa ambaye mwenye uzoefu mkubwa, lakini pia ni golikipa ambaye ni miongoni mwa magolikipa wachache duniani wenye uwezo wa kutumia miguu yao vizuri na kuweza kusababisha madhara. Na ukiangalia Dar es Salaam Young Africa katika misimu miwili iliyopita toka Djigui Diarra akiwepo, madhara mengi alikuwa akianzia kuanzia golini alipokuwa amekaa Djigui Diarra. Nitakukumbusha mechi moja ambayo ilichezwa ya ngao ya jamii ambayo ilikutanisha kati ya timu ya Yanga pamoja na Simba. Goli la kwanza kabisa Mayele anawafunga Simba Sports Club. Mpira ulianzia kwa Djigui Diarra, alipiga ndefu. Baada ya kupiga ndefu Djigui Diarra ilivyoenda, Mohamed Hussein akaruka akaukosa mpira, ukamkuta Farid Musa Maliki. Farid Musa Maliki akadribble mpira akaugawa uwanja akaingia katikati karibu na D. Alivyoingia katikati akauchopu mpira kwa mbele, Mayele akatokea akaunganisha moja kwa moja likawa goli. Lakini ukija kuangalia hapo watu waliogusa mpira ni watu watatu wa Yanga. Umeanza kwa Djigui Diarra, ukaenda kwa Farid Musa Maliki, ukamalizikia kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni golikipa ambaye ana madhara makubwa katika kuanzisha mashambulizi, lakini pia ni golikipa ambaye mwenye utulivu mkubwa katika kujilinda na kuweza kupanga mashambulizi. Na ukija kuangalia mara nyingi sana mitego yao Dar es Salaam Young Africa walikuwa wakianzia kuanzia golini. Hata wanaposhika mpira, wanapocheza, unaona kabisa the way shape yao inavyokuwa wakiwa na mpira na shape yao ikiwa hawana mpira. Wanapokuwa na mpira shape yao unakuta nyuma wanabaki watatu, katikati wanakuwa wanne, alafu mbele wanakuwa watatu. Kwa hiyo ukiingia katika huo mtego ukiona kwamba mbele wamekuwa watatu, kwa hiyo ukiona kwamba katika hao wanne naweza nikawagawa, lakini kumbuka wale watatu waliokuwa mbele wanakuwa ni rahisi kuweza kuvutika katika eneo la katikati, alafu wale wa eneo katikati la watatu wanao katikati wanavutika kuwa nyuma na kuongezeka katika wale watatu wa nyuma wanakuwa saba. Kwa hiyo unakuja kujikuta katika kujilinda sasa wanakuwa nyuma wapo saba, alafu katikati wako watatu, ambapo katika hao watatu wa katikati mmoja anakuwa mwepesi kuweza kuvutika mbele endapo pale anapokuwa anaupoka mpira. Kwa hiyo unakuta ni formation ambayo Ilikuwa ikizitesa timu nyingi sana ambazo walikuwa wakikutana na Dar es Salaam Young Africa chini ya Nasreddine Nabi. Na Gamondi huenda akaja na mitego yake, akaja na njia zake, lakini hatujajua kuhusiana na eneo la golikipa kama ataendelea kumtumia Didi Diarra au ataweza kubai option ya kuweza kumtumia Msheri au pamoja na Metacha Mnata. Na ukija kumwangalia mfano wa Metacha Mnata, ni golikipa mzuri, ni golikipa ambaye ameanza kujifunza muda mrefu. Watu wanafahamu kuwa amepitia Azam Football Club, ameweza kujifunza pale kwenye Azam Football Club, na baada ya pale alikwenda Mbao FC, amecheza Mbao FC kwa mafanikio ndani ya timu, alikuwa akianza golini, na baada ya hapo aliweza kuja Dar es Salaam Young Africa, lakini baadaye aliondoka akaelekea Polisi na baadaye akarudi Singida, na sasa hivi amerudi tena timu ya Yanga. Na huko kote ambako alikuwa akitembea, Metacha Mnata amekuwa ni chaguo la kwanza katika timu. Na ukiangalia alipokuwa Yanga kipindi kile yuko na Faruk Shikalo, walikuwa wakitengeneza mpishano kati ya Faruk Shikalo na pamoja na Metacha Mnata, lakini wewe utakubaliana na mimi kwamba Metacha Mnata alikuwa bado anaendelea kubaki kuwa golikipa chaguo namba 1 wa timu ya Yanga. Kwa mambo ambayo yalitokea, wewe unafahamu, aliweza kuondoka timu ya Yanga alienda kutafuta changamoto katika timu nyingine, lakini Mungu saidia, sasa hivi amerudi tena katika timu ya Yanga na tumeona performance yake bado sio mbaya. Amecheza vizuri sana toka arudi Yanga. Yeye ni golikipa ambaye aliweza kuperform mechi ya kimataifa baina ya TP Mazembe pamoja na Dar es Salaam Young Africa ambayo ilicheza ugenini, na Yanga waliweza kupata ushindi wa goli 1, goli ambalo lilifungwa na Faridi Musa Maliki. Lakini katika mchezo huo Metacha Mnata aliibuka kuwa golikipa bora wa mchezo, aliibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo huo. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani aliweza kuzuia mashambulizi, aliweza kuifanya timu ikawa comfortable na kuweza kuondoka kuwa mchezaji bora wa mchezo huo siku hiyo. Na ukija kuangalia pia hata katika wiki ya Mwananchi ya msimu huu, kukaribisha msimu wa 2023 2024, aliperform vizuri, alicheza, alifanya clearance 3 za wazi, lakini pia aliweza kufanya punching zisizopungua 4. Kwa hiyo na alifanya catching zisizopungua 4. Kwa hiyo unakuta kwamba ni golikipa ambaye yuko vizuri, ingawaje kuna changamoto katika eneo la miguu, lakini naona ni jinsi gani anaendelea kujifunza kwa golikipa namba 1 Didi Diarra. Naamini katika eneo hilo pia anaweza akaimarika zaidi. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba Dar es Salaam Young Africa wana machaguo mengi kwa eneo la golini, ukimwangalia kama Metacha Mnata kwa safari yake yote ambayo amesafiri mpaka hapa alipo, ni golikipa ambaye kila anapoenda sehemu ni golikipa wa kutumainiwa. Na ukija kumwangalia pia na Didi Diarra pia ni golikipa wa kutumainiwa timu ya taifa Mali, anaitwa mara kwa mara na akiitwa, na katika performance yake ambayo ameifanya ya msimu uliopita tumeona katika mechi mbili za mwishoni za timu ya taifa, Didi Diarra amekuwa chaguo la kwanza kwa mwalimu wa timu ya taifa ya Mali. Lakini pia tunaona kwa Metacha Mnata ni mara nyingi tu anaitwa timu ya taifa, na wakati mwingine anakuwa chaguo la pili, lakini wakati mwingine anakuwa chaguo la kwanza. Kwa hiyo kwanza kuitwa tu timu ya taifa ni kuonyesha kwamba ni jinsi gani huyu golikipa ni miongoni mwa magolikipa wazuri wachache katika taifa letu la Tanzania. Na ukija kumwangalia golikipa mwingine ambaye ni Abutwalibu Msheri, huyu Abutwalibu Msheri alitoka katika timu ya Mtibwa Sugar, na kule alikuwa ni golikipa wa kutumainiwa, alikuwa ni golikipa namba 1 Abutwalibu Msheri, na amecheza toka akiwa katika soka la vijana. Ni zao ambalo limetokana na kina Nixon Kibabage, wakina Dickson Job na kina Kibwana Shomari. Lakini huyu Abutwalibu Msheri anakuja Yanga, ameondoka Mtibwa akiwa ni golikipa namba 1, na amekuja Yanga, ukiangalia katika performance ambazo amezicheza Yanga, magoli aliyoruhusu ni magoli machache sana, na katika mechi ambazo amecheza Yanga asilimia kubwa wameweza kupata ushindi. Hajawahi kucheza mechi na Yanga ambayo Yanga ikapoteza. Hiyo pia kwake ni rekodi nzuri ambayo amejenga toka akiwa amefika Yanga. Na ukiangalia hata urefu wake pia ni urefu ambao una umbo la kigolikipa, na umri wake pia bado mdogo, ana miaka 24 na bado anaendelea kujifunza. Kwa hiyo ina maana kwa Yanga watakuwa wameinvest vizuri sana kwa kuwa na Didi Diarra, kuwa na Metacha Mnata, lakini kuwa na golikipa ambaye ana umri mdogo kwa miaka 24. Huyu anawezekana pia ndani ya miaka 5 ijayo, maana yake anakuwa na miaka 29, kwa hiyo still anakuwa bado anaweza kutumainiwa. Didi Diarra leo hii ana miaka 28. Tunaona performance yake iko vile. Kwa hiyo ukimpa miaka 4 huyu anafikia umri wa Didi Diarra na uzoefu ambao amezidi kutengenezewa, inamaanisha kwamba Yanga inatengeneza product ya kuwa na golikipa Kwa miaka 5-6 mbele, ambayo hiyo ni kitu kizuri sana katika uandaaji wa wachezaji pamoja na kuimarisha timu. Kwa hiyo katika eneo hili la golikipa kwa upande wa Yanga, mimi nawapa big up sana kwa namna yoyote ile wameliacha kama lilivyo. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, mimi naungana kabisa na wadau wa soka mbalimbali ambao wanasema kuwa Dar es Salaam Young Africa wameweza kujipanga vizuri hususan katika eneo la golikipa na kuweza kuwafanya waweze kuwa na uimara mkubwa zaidi. Basi hadi wakati mwingine tena, ulikuwa nami STEVEN Mapunda, mchambuzi kutoka Steam TV. Nyuma ya kamera kulikuwa na Damian AK Babuchi. Basi tukutane tena hadi wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment. Namna ya kusubscribe, kuna neno hapo limeandikwa subscribe, bonyeza hiyo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushaungana pamoja nasi na kuweza kupata yale yote ambayo yanajiri katika Steam TV katika uga huu wa michezo. Mpaka wakati mwingine.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.